Miaka ile ambayo kulikuwa na giza baada ya Adamu kuanguka, Shetani alianzisha mifumo, alianza kuasisi, akajenga mifumo ambayo sasa ile mifumo ndio inatuasili leo, ina madhara ya kudumu mpaka sasa. Sasa kwa kuwa huyu mwanadamu huyu Adamu aliumbwa akiwa ni mtakatifu kama Mungu alivyo, ni mfano na taswira ya Mungu, lakini aliumbwa ili awe mtawala wa vitu vyote alivyoviumba Mungu. Zile siku tano alikuwa na ushirika wa ajabu sana na Mungu, uhusiano wa kipekee. Kwa hiyo alitakiwa awe ajitiishe chini ya mamlaka ya baba yake, lakini yeye akajitangazia uhuru. Kwa hiyo kuanzia pale sasa Adamu alipokosea yeye na mke wake, kwa hiyo kuanzia pale wale waliokuja kuzaliwa kina Kaini, tukaanza kuona mauti, wamezaana pale. Wanasema wanatheolojia kwamba Adamu alizaa watoto 60. Watoto 60. Sasa wale wale wakaanza kuoana oana bila shaka, kwa sababu wangeweza kuona watu wale wale. Sasa tunaona, kwa hiyo dunia ikajawa na watu mpaka unakuja kuona sasa ile sura 6 kitabu cha Mwanzo, Mungu anachukia na gaidi baada ya maovu kuongezeka. Kwa hiyo shetani alianza kujenga mifumo, alianza kutengeneza mifumo. Sasa kwa kuwa mwanadamu alianza kutapatapa, kwa sababu sisi wanadamu tulivyo, lazima kuwepo na mamlaka nyingine ambayo ni kubwa, yenye nguvu ya sisi kujitiisha chini yake. Hii kwa hivyo ndio maana kama haumwabudu huyu Mungu, lazima kuna Mungu mwingine unayemwabudu, lazima. Yaani kila mtu ni asili kwamba lazima kuwepo na kitu kingine, kitu chenye nguvu anachokitumaini, anachokitegemea, cha yeye kujitiisha chini yake.